Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel at Rizy P. For those one who doesn't know me, mi ni Rizy P, yeah. And I'm very much happy guys for you to subscribe, for those people who have been subscribing to my YouTube channel. I'm so much humble guys. We are on our road to 3,000 subscribers and I guess very soon nikipost hii video najua tutakuwa 3000. Anyway, sio hiyo imenileta hapa. Niko na I have something to tell you guys. Since I've been thinking, nimekuwa nikifikiria sana since Angie B aondoke, waachane na BrightonTheePL na Brighton aanze life yake na Angie ameanza life yake and now that Angie B alipata pia mtoto wake and she is happy with the kid now. Nimefikiria something like nikaona I need to do something guys. Hatuongei, si ndio? We don't talk, tulinyamaziana, mliona vile kulikuwa kumeenda. Na sasa haimaanishi Angie B wakiachana na BrightonTheePL na mimi nafaa kuachana na Angie B, urafiki unafaa kuisha ama aje? Nyinyi mnajua aje? Kwani ndugu yako akiachana na bibi yake unafaa kukosana na sister in law mwenye alikuwa sister in law juu bado we were like sisters, we were sisters, friends, yeah, tulikuwa more than sisters kwanza. The second thing, friends, yani mtu unaweza ambia siri yako, unaelewa? Sasa tulikuwa watu tuko pamoja sana. Sasa nimeshinda nikijiuliza like kama walikosana, mbona mimi nijiingize kwa mambo yao? Si ni mind my own business, yes, ama aje? Mtu akiachana na mtu, kwani mimi nafaa kukosana yeye akiachana na mtu? Hapana. So I need, nikafikiri nikaona nafaa kutafuta Angie B. I don't know if this is the right thing I want to do. Nataka nimtafute, tukae chini tuongee kama watu wazima. So unajua sisi si watoto tena. Tukae chini, we sit down, we talk like watu wazima. Mimi ni watu tu, tumalize hii beef kati ya mimi na yeye. As in tukue pamoja kama mabeshte. Hata kama waliachana, mimi I don't have to put any grudge kwake. Ye mwenyewe anajua the reason as why aliachana na Brighton. Now you cannot force someone to be with mtu mwenye ameona iko hivi na hivi. Si inakuanga hivyo, kila mtu inakuanga choice yake. Time walipendana I was not there. Mimi nimemjua time wamependana, si ndio? Na sasa wakati ambapo kama wamefika wameachana, and I tried my best au watu reconcile but ikashindikana, si ndio? Si hata nyinyi mliona. We tried our best, we supported Angie kwenye ilikuwa hadi tukikuwa na mashida ilikuwa hivyo, sometimes tunaongea, tunajaribu kutatua, ikashindikana. So I don't need to siko hapa ku blame mtu yoyote ama Angie B ama mtu yoyote, no. Mimi chenye nimekuja hapa ni nilikuwa nafikiria nipigie Angie simu, nimuulize, niongee na yeye, nione kama we can meet, at least we talk like sisters again, huh? Tuongee tuone kama hii mambo mimi hii beef kati ya mimi na yeye itafanya nini, itaisha. Yeah. Yeye akikosana na BrightonTheePL, I was not there. Sasa mimi nimeshtukia mambo imekuwa hivi na hivi. I tried kujiingiza ndani ndio at least tuone kama watu watarudiana, ikashindikana. Sasa nyinyi mnaweza nipea ni opinion gani mnanipea? Should I go nimpigie simu and then nisikie anasema aje, ako ready tuongee ama amekasirika bado? Unaona, juu some of you guys you told me Angie B ni kukasirika, amekasirika, nimwache atulie kidogo. Sasa nawauliza tena, nyinyi mnaona mimi ni make one step forward, nimpigie simu nimwambie we need to talk, tuongee kama watu wazima. It's not a must sijui tukutane kwake, si must akuje kwangu juu najua watu mko na insecurities, no. So nyinyi mnaona aje? We can look for a special place tuende tuongee tumalize hiyo maneno.
Bila mtu yeyote kujua mahali ambapo tunaenda kukutana. Tumalize hii story yote yenye inaendelea hapa nje. Nyinyi mnaona aje? Yeah, that's what I wanted to ask you guys. Kama nyinyi mnaona it's something good, mnaweza nikomentia hapo, na kama kuna wenye mnaona niachane na hiyo story pia niambie jamani. Yeah, unajua sometimes kuulizia inakuwa kitu ya maana sana. Mimi nilikuwa nataka tu nitoe beef yenye inaendelea kati ya mimi na yeye. Juu manze tumetoka mbali. Si ati wakati ambapo shida imetokea kidogo, yani we need to do something like that. Yani hufai kukumbuka sasa chenye tume go through together and sasa nimeona ni vizuri tu tuongee kama watu wazima manze. Yeah, tunaweza supportiana. Yeah, we do videos together, we support each other, yeah, and life iendelee. Maisha inaendelea tu. Sasa juu utanyamazia mtu mpaka lini? Utamnyamazia na mambo iendelee kwenda hivyo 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 hivyo. So it's good to clear kila kitu, tuachane na hizi mambo na kukasirikiana. Mimi I'm ready to talk to you, Angie. I know you're going to watch this video. So I'm looking for you. Nitakupigia simu nione kama itakuwaje. Ama nimpigie hata saa hii. Mnaona aje? Nimpigie sasa hivi ama hapo sasa sijui. Sasa acha tu nimalizie hapo, nitawaambia vile kumekuwa. Akikubali mimi hata sijui sasa hivi ni asubuhi, nitapost video kwenda jioni hivi. Akikubali mimi nitaenda hata jioni tuongee hiyo mambo. I'll show you guys kama tuko sawa, tumesharudiana ama imekuwaje. Na manzee tuombeane. Right now ako na mtoto mdogo, yes, tumuombee pia Mungu amsaidie akuwe na hekima mzuri ya kumlea mtoto wake. Yeah, that's all. Yeah, thank you for those one who have been listening to me since I started mpaka sahi. And I know mtanipea majibu yenye yanafaa. Yeah. Bye bye for now.